Huzuni
Huzuni mwingi sisi leo tunao, mambo mengi yanayotendeka makanisani.
ona huzuni
Huzuni mwingi sisi leo tunao, mambo mengi yanayotendeka makanisani.
ona yaleta aibu
Yaleta aibu sana, twajifedhesha wenyewe. Hatutakuwa na jambo la kusema mbele ya mataifa nao watii.
yaleta aibu.
Yaleta aibu sana, twajifedhesha wenyewe. Hatutakuwa na jambo la kusema mbele ya mataifa nao watii.
Viongozi wengi wa makanisa wao ndio wanzilishi wa vurugu hizo, wao kwa wao hawaelewani, kanisa twalipeleka wapi? Viongozi wengi wa makanisa wao ndio wanzilishi wa vurugu hizo, wao kwa wao hawaelewani, kanisa twalipeleka kwa nje,
Kwa nje waonekana ni watakatifu, kumbe ndani ya mioyo yao wamebeba vifurushi vya uovu.
kumbe kwa nje.
Kwa nje waonekana ni watakatifu, kumbe ndani ya mioyo yao wamebeba vifurushi vya uovu. Usutwa umo, usuda umo, cha kushangaza ndio hichi, wapendwa, sikilizeni viji maneno vitokavyo midomoni mwa watumishi. Wasimama wima wajipiga vifuani wasema kwamba, wasimama wima wajipiga vifuani wasema kwamba
Wao ndio waanzilishi
wa kanisa wametoka nalo mbali sana, wamesota nalo hata wakose wao hawataki kushauriwa.
Yes sir, yes sir, yes sir. Kitu kitamu namna hiyo msikilizaji. Ni kwenye kipindi cha Maisha na Muziki ambapo hao ni vijana wanyakwaya waimbaji kutoka kanisa la ICC na kwaya yao inaitwa Osana. Kwa hiyo kiongozi Mayani, neno lako la mwisho tuweze kumaliza kipindi hiki.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa nafasi ambayo mmetupa redio yetu. Hakika Mungu awabariki sana na wazidishie zaidi na msingi ishie hapa ili tuendelee kuchangiza kwa pamoja kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Mungu mbele.
Asante sana. Ni gurudumu au ni neno la Mungu?
Neno la Mungu.
Gurudumu kitu kingine. Naona bwana mchungaji, tuambie neno lako la mwisho bwana Espoir Hasmani.
Ya, kwa kweli tumeshukuru kuwepo mahali hapa, na pia kwa kufupisha tu tuseme tunawahitaji watu, sababu kazi ya Mungu ni kushikana mkono.
Watu waje kupiga ngoma.
Watu wakija watapata kazi, kwa sababu kwa Kristo hakukosi kazi. Mimi naposhika kitaa natazamia mwingine aimbe, kwa hiyo anapoimba anatazamia mwingine acheze, kwa hiyo anapocheza anatazamia mwingine afanye kazi fulani, kama tunavyofanya kazi ya utungaji. Yawezekana nikatunge lakini sijafikia kwenye viwango, lakini kwa wale watu kutusogelea tunakuwa tuna share vile experience na kuongezea mambo mengine pia.
Inasaidia. Kwa hiyo wimbo huu aliyetunga ni wewe, au sio?
Wimbo huu aliyetunga sio mimi, lakini aliyetunga tumeshirikiana naye. Ndio.
Kweli ni wimbo mzuri. Basi tumalize na dada hapo. Unawaambia nini ndugu, jamaa, marafiki, masapota ambao wanaweza kusapoti mziki wenu au tuseme nyimbo zenu hizi za injili ili ziweze kufika mbali?
Mimi kwa upande wangu labda niseme nitangulize kwanza shukrani kwa kupata nafasi kama na hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa redio yetu kwa kutaka na sisi tuweze kuonekana na kupeleka interview yetu kwa watu wengine waweze kutusikiliza. Na labda nisirefushe zaidi sana kwa kuambia wenzangu, aidha wale ambao wanaweza wakatusikiliza, nitaomba watusaidie kwa kiwango, aidha kwa mambo fulani fulani, ili kuweza kuendeleza injili ya Mungu mbele, kwa sababu inabidi tule neno na neno inabidi tulijenge, yani tutamani hata kulitapika, tunatapika neno.
Kula kabisa.
Kwa hiyo nitaomba wale ambao wanatusikiliza, ndugu watazamaji, tutaomba mtusapoti kwa yale ambayo tunazidi kulifanya ili tuendeleze kazi ya Mungu Ipigwe goli, shetani asipate nafasi.
Asante sana msikilizaji, ulikuwa kwenye kipindi cha Maisha na Muziki na ulikuwa nami Faiz Beton, ulikuwa ukitusikiliza ambapo tulikuwa tunapiga story na kwaya Hosana kutoka kanisa la ICT kutoka huko maeneo ya Karonga. Nilikuwa naye kwa upande wangu wa kushoto kiongozi wa kwaya, tuambie jina.
Mayani Asumani.
Mayani Asumani. Tulikuwa naye dada
Celestine Frederick.
Tulikuwa naye dada
Mary Wivine.
Na tulimaliza naye
Umekuwa nami Espoir Asumani.
Huyo ni mtungaji wa nyimbo. Basi la ziada tuna, tukutane tena wakati mwingine kama na huu na siku nyingine kama na hii. Bye bye, chao chao.